Tunafahamu kinachoendelea huko barani Ulaya kuhusiana na kuanzishwa kwa ligi mpya ambayo itapewa jina la European Super League na Big Six kutokea Uingereza, yani vilabu sita vikubwa kutokea ligi ya EPL. Nazungumzia klabu ya Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United pamoja na Tottenham Hotspur kutoka Uingereza zimetangaza pia kuunga mkono kuanzishwa kwa ligi mpya ya vilabu vikubwa barani Ulaya itakayochezwa katikati mwa juma. Na hii ilikuwa ni wiki iliyopita ndiyo mjadala huu ulianza kwa ukubwa zaidi, huku vilabu hivyo sita kutokea Uingereza viliunga mkono, na siku za usoni pia kuendelea zilipatikana klabu 12 ambazo ziko tayari kushiriki ligi hiyo ambayo itapewa jina la European Super League na itaongozwa na kuendeshwa na bodi itakayoundwa na vilabu hivyo. Yaani bodi pia itakuwa ni ya vilabu hivyo ambayo wataunda baada ya kukubaliana rasmi. Lakini pia shirikisho la soka duniani FIFA chini ya Rais Gianni Infantino limeshaweka wazi msimamo wake wa kutokubaliana na ligi hiyo na pamoja na kutotambua mashindano hayo, na wachezaji wowote ambao watahusika katika mechi hizo basi moja kwa moja wanaweza kunyimwa nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 ili kufanyika huko katika falme za Kiarabu Qatar. Bwana, klabu hizo za EPL zilipata kuungwa mkono na vilabu vya AC Milan, Atletico de Madrid, FC Barcelona, Internazionale Milan, Juventus na Real Madrid katika kuunda ligi mpya la bara la Ulaya, na uzinduzi wake unakusudiwa kuanza mapema iwezekanavyo. Bwana, dhumuni kubwa la mashindano hayo bwana na vilabu hivi kuunga mkono ni kuongeza mapato kwa vilabu na kukuza uchumi ambao utaendana na ukuaji wa soka la Ulaya, kwani malipo yatakuwa makubwa zaidi mwanamichezo, ambayo yanatokana na mashindano ya Ulaya ya sasa. Na vilabu anzilishi vitapokea kiasi cha dola bilioni 3 ili kusapoti mipango yao ya uwekezaji na miundombinu na kukabiliana bwana na athari ambazo zimepatikana kutokana na janga la virusi vya corona. Hiyo ndo ilikuwa proposal ya Big Six kutokea EPL, yani vilabu vya Arsenal, Chelsea, Liverpool, Man City, Man United na Tottenham Hotspur. Sasa kilichotokea ni kwamba mashabiki wa soka walikataa kata kata kuhusiana na kile ambacho kimeamuliwa na hivi vilabu vya EPL, kwamba mashabiki wa Arsenal wameandamana huko London, mashabiki wa Chelsea wameandamana pia London, mashabiki wa Liverpool wameandamana katika jiji la Liverpool, Manchester City, Man United na Spurs hivyo hivyo kupinga hili swala la European Super League ambayo ndio ligi mpya inatarajia kuanzishwa. Lakini swala limekuja wapi? Ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA chini ya Rais Gianni Infantino limesema haliungi mkono kabisa hiyo michuano ambayo itakuwa inaunganishwa. Lakini pia wamesema mtu yoyote ama wachezaji wote watahusika kwenye hili basi wanaweza kunyimwa nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia ambayo itafanyika 2022 katika falme za Kiarabu huko Qatar. Sasa swali ni je, kuna ambaye anataka kucheza World Cup? Sasa kutokana na haya masala ambayo yanaendelea sasa hivi mwanamichezo bwana, kuna vilabu tayari vimekwisha jitoa moja kwa moja, lakini rais wa Real Madrid Florentino Perez yeye bwana amesema dhumuni la kuanzisha hii kitu sio kwa ubaya, ni katika kukuza pia soka la bara la Ulaya bwana. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza zile Big Six tayari pia zimekwisha jitoa na kukataa hii proposal ya kuanzishwa kwa European Super League, ambapo klabu ya Arsenal, klabu ya Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United pamoja na Tottenham Hotspur hao pia wameweza kukataa kabisa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea huko Uingereza. Maswala bado ni mazito sana kwa sababu mashabiki wameandamana na nguvu ya mashabiki imeonekana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunazungumza, Big Six za Uingereza wao wamekataa hii proposal ya kuanzishwa kwa ligi mpya ya European Super League. Bado hatujafahamu kwenye hivyo vilabu vingine navyo pia vitaamua nini, kwa sababu shirikisho la soka limesema halitatambua haya mashindano. Kama mdau wa soka, kuanzishwa kwa mashindano haya ya European Super League ilikuwa ni sahihi? Dondosha komenti yako hapo uniambie. Mimi naitwa Idmula. Asante sana kwa DSTV. Usahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tunakusogezea. We out here.